Mji wa Naivasha umerekodi kiasi kikubwa cha watalii wa ndani kwa ndani kipindi hiki cha Krismasi, huku Wakenya wakitoka kote kote nchini kujivinjari huko. Mji wa Naivasha unaelekea kutoa ushindi mkubwa kwa pwani ya Kenya ambayo kidesturi watu wengi hukimbilia Mombasa kupumzika. Tangu hapo zamani, ifikapo Disemba, wengi ambao wanatafuta kujienjoy Krismasi huwazia tu kuzuru mamboa wa pwani kama sehemu maalum ya kujivinjari na kupumzisha mawazo baada ya mwaka mzima wenye shughuli sio haba. Lakini mwaka huu mambo yameonekana kubadilika, huku baadhi ya Wakenya wakisafiri kilomita 70 hivi kutoka mji wa Nairobi kuzuru maeneo mbalimbali hapa Naivasha. Mojawapo ya maeneo ambayo yameanza kuvutia watalii wa ndani kwa ndani ni hoteli hii ya kifahari itwayo Sawela Lodge. Mandhari ya kupendeza yamewafanya wengi kusema kuwa hapa sio Kenya, kwa kuwa ni sehemu shwari kabisa ya kujivinjari. Na basi Krismasi hii Wakenya waliingia hapa kwa wingi.
This is what is becoming the second Kenyan coast. As you can see behind me, a lot of fun, a lot of swimming.
The place is actually great. We are enjoying very well. My family is here.
Hoteli nyingi Naivasha zinatoa ushindani mkubwa na hoteli za maeneo mengine na kuhakikisha kuwa wateja watapata kila watakacho ili mradi wafurahie. Kama ni kuogelea sehemu ipo, na kama ni sehemu ya kujipumzisha itakuwepo. Na basi wengi walifurahia kwa minofu ya nyama choma na pia kujivinjari pamoja na jamii.
Yeah, it's a good package. There's fun. There's a lot of fun for kids. Also the grown-ups, we're having a lot of fun.
90% of the patrons are of the tourists are Kenyans themselves. So the local domestic tourism has really taken shape.
Mji huu wa Naivasha unakisiwa kuwa na hoteli zaidi ya 10 ambazo ni za hali ya juu zenye kutoa ushindani mkubwa, kukiwa na wasiwasi kuwa utalii umeharibiwa na tishio la kiusalama pwani. Hapa Naivasha ndipo Wakenya wameona watoroke.